Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Karibu katika msimu wa pili wa Mwanaume Jikoni, kipindi kinachokuletea vijana wa kiume wakionyesha umahiri wao kwenye masuala mazima ya mapishi yanayotumia nishati safi. Na leo tumefunga safari mpaka Mwananyamala sokoni ambako tunakutana na kijana wa kiume atatuonesha umahiri wake kwenye masuala ya mapishi. Unatamani kujua anapika nini au ni nani hasa tuko naye? Salia nasi. Langu jina ni Lucy Samson. Mtazamaji wa Jiko Point, tumerejea jikoni ambako tuko na bwana mkubwa hapa kama ambavyo mnaweza kumwona. Karibu sana.
Asante sana Lucy.
Basi ujitambulishe kisha utuambie pishi gani unaenda kutuandalia siku ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Rodgers George, mimi ni mdau wa mawasiliano, ama communication consultant. Na leo nitakuwa mpishi wenu nahisi. Kwa hiyo nimepanga kuandalia kuku ambaye ninamtengeneza kwenye air fryer, halafu na viazi roast, viazi vitamu roast. Kwa hiyo hivi viungo ambavyo mnaviona hapa ndio mambo yote ambayo nahitaji, labda tu kimekosekana chumvi. Kwa hiyo vitu vyote hivi ndio tutakavyovitumia kutengeneza pishi hilo.
Basi sawa, sisi tunatamani kuona matokeo kwa sababu anasema kwamba tusubirie matokeo. Unajua maneno matupu hayaliwi.
Sawa, sawa.
Basi mtazamaji, tumwachie Bwana Rodgers hapa jiko apate kutuonesha ufundi wake, alafu tutarudi baadaye kuja kuangalia kama yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo. Sasa kama nilivyoelezea hapo awali, napika kuku kwenye air fryer. Ni kifaa ambacho kina kaanga au kinachoma au kama kuoka, sijajua the definition of it really, lakini kinapika kuku pasipokuwa au chakula chochote pasipokuwa kutumia mafuta usipohitaji. Yaani mafuta kidogo sana unaweka. Kwa hiyo kwa kwanza nitaanza kuandaa wanaita marinade au viungo vya kumuungia kuku wetu. Nimeandaa vitunguu saumu kama mnavyoviona, na leo tutaenda kuviweka kwenye hii blender ndogo ya smoothie kwa ajili ya kuvitengeneza. Kwa hiyo tutaweka hizi cloves tatu za vitunguu saumu, halafu nilikuwa nimeandaa na haya majani ya vitunguu. Mimi huwa napenda kwa sababu huwa yanaongeza ladha. Kwa hiyo nitakatia humu majani ya vitunguu, halafu nitaweka na vitunguu maji vya kawaida. Kuna majani yanaitwa oregano, pia hayo nitayatumia. Hapa ni mbwembwe tu za kuongeza ladha kwenye chakula chetu. Kwa hiyo nitaweka na oregano kidogo na nitaweka na chumvi. Okay, sawa. Hii tutakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni tumeshamwosha huyu kuku, kwa hiyo tutampunguza size kidogo ili aweze kuiva haraka. Kwa baada ya hapo sasa tutaweka hivi viungo vyetu humu. Na tulisema unaweka mafuta kidogo, kwa hiyo hii ni sehemu ya kuweka haya mafuta kidogo tu. Kisha utachanganya hii, uchanganye pamoja na kuku, hakikisha kwamba vipande vyote vimeenea. Kwa hapa sasa kama mnavyoona, kuku wetu viungo vyote viko kama vimemwenea fulani hivi. Kwa hiyo hapa utamwacha kwa walau nusu saa au utamwacha kwa dakika 15 kulingana na wewe muda wako uliokuwa nao, lakini kwa leo tutamwacha kwa nusu saa kwa sababu tutakuwa tunaenda tunaandaa vitu vingine. Hatua inayofuata tunaenda kuandaa viungo vya roast yetu. Vingine hapa tumeshakatakata, lakini kuna nyanya ambazo mimi huwa napenda kusaga. Hii blender usiioshe kwa sababu bado ina viungo ambavyo unaweza kuvitumia kwenye sosi yako. Kwa hiyo nakatakata nyanya. Nyanya hapo inakuwa tayari.
Tuna nyanya yetu ya kusagwa iko tayari, halafu tuna viungo vyetu vingine ambavyo tungependa kuvikatakata kwa sababu viko in full shape kama mnavyoona hapa. So tutakatakata vitunguu na hoho hii pia tutakatakata. Una ukate vipande vikubwa vikubwa kidogo kwa sababu hii inaenda kuwa rosti kama ya mboga mboga na viazi. Kwa hiyo tayari tuna vitunguu, tuna karoti, tuna hoho na kuna vitunguu vingine hapa, lakini hatutatumia kwa sababu tuhitaji majani yake. Unaweza kaongeza na majani ya vitunguu pia kwa ajili ya rangi na harufu, yanakuwa na harufu nzuri sana ukiyatumia. Kwa hiyo hapa tunakuwa tayari. Na kama mnavyoona huku tuna nazi, lakini vile vile tuna tomato paste ambazo tutazitumia kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kwa kuanza kupika, tutaanza na kuweka kikaango chetu jikoni au kuwasha jiko. Tutatumia nishati safi jamani. Kwa hiyo tutaenda haraka haraka kidogo. Tutaweka mafuta. Naona mafuta yameshachemka, so tutaanza kuweka vitunguu. Na kwangu mimi binafsi huwa sipendi mboga mboga zangu ziive sana, kwa hiyo sipendi kukanga vitunguu mpaka viwe ile wanaitaga golden brown. Mimi vikishaanza tu kutoa ile manukato ya kwamba vinaiva, ninaweka viungo vingine. Kwa hapa nitaweka carrots ambazo huwa kidogo ni ngumu kuiva. Hapa ndio muda wa kuweka ile nyanya ambayo tumesaga. Kwa hiyo nitaweka tu hii, na pia huu ni muda sahihi wa kuweka chumvi. Baada ya hapo tutafunika, halafu tutaacha viweze kuiva vizuri. Sasa kwenye hii kuku tutaenda kuweka kukamulia limao ili kuongeza ni ladha tu. Kwa kweli mimi sijui utaalamu wowote, lakini huwa napenda kuwa playful na napokuwa napika. Na kisha tutachanganya. Na tunaenda kuweka hawa kuku ndani ya jiko letu. Kwa hiyo tutawapanga vizuri humu ndani. Hii sosi iliyobaki hii unaweza kawekea wekea. Kwa hiyo tutaweka hawa kuku kwenye hii air fryer yetu, na hapa kama mnavyoona kuna sehemu ya kuseti muda. Huku ni muda, halafu huku ni temperature. Mara nyingi kwa kuku huwa tunapenda kumpika kwenye nyuzi joto 140 mpaka 60. Mimi binafsi sijui, ila mimi nimeona ni moto ambao unaendana nayo. Halafu kwa muda huwa tunapika kwa dakika 30, lakini utaweka 15 kisha 15 baadaye. Kwa hiyo nitaweka hapa dakika 15 na itaanza kupika. Haya, kama mnavyoona, roast yetu huku inaendelea vizuri na sasa imeshaiva fresh, lakini ndio muda huu wa kuweka viazi vyetu pamoja na viungo vingine ambavyo vimebaki. Kwa hiyo viazi nitavikata kidogo viwe visiwe vikubwa sana wala visiwe vidogo sana. Hiki Kwa wakati huu pia ni muda ambao tutaongeza hii tomato paste ili na yenyewe iweze kuiva in the long run. Unaweza weka yote au ukaweka nusu, lakini mimi kama mnavyoona nina vitu vingi kidogo vya kupika. Kwa hiyo kulingana na mapendeleo yako utaweka, halafu utaongeza na maji kidogo kwa ajili ya utafunika na kisha kuvipa muda viweze kuchemka. Ongeza moto kidogo. Kwa hiyo sasa hivi naenda kuweka hizi green beans au maharage machanga. Napenda kuziweka mwishoni ili zisiweze kuiva sana. Hapa viazi vyetu sisi tayari vimesha iva iva vinaelekea. Kwa hiyo hapa nitaweka hii green beans, nitaweka na nazi, halafu nitaendelea kama nilivyokuambia, sio utaalamu, ni unapika viazi halafu vinakuwa vile na mboga mboga fulani hivi. Kwa hapa nakuwa nimeshapata carbohydrates zangu, nakuwa nimeshapata my vitamins, yaani na kule kwenye nyama nakuwa nimeshapata protini, yaani unakuwa umeshamaliza ile balanced diet. Kwa hiyo tutaweka nazi. Ni baada ya kuweka nazi unashauriwa ukoroge kidogo. Swala la kupika kwangu mimi ni tangia nikiwa mdogo. Mamangu mdogo alikuwa ananitumia sana jikoni kwa sababu familia yetu kidogo wasichana hawakuwepo wengi sana nyumbani. Kwa hiyo hivyo ilifanya mimi kama kijana mdogo nyumbani ndio niwe wa kuagizwa zaidi jikoni. Kwa hiyo masuala ya kukatakata nyanya, kupika ilikuwa anapika mama mwenyewe, lakini ilifika kipindi akawa ananiachia na mimi jiko naweza kupika, kwa sababu tunajua wanadamu tunakuwa tuna hali, leo uko mzima, kesho sio mzima. Kwa hiyo siku ambazo alikuwa hajisikii vizuri, alikuwa ananiachia jiko, anapika ugali, anapika maharage, nyama. Kwa hiyo kwangu mimi kupika ni jambo ambalo nimeanza tangu nikiwa mdogo. Sasa na ukihamia kwenye ubachela huu, kula vyakula vya kwa mantilie kila siku kidogo ni changamoto. Kwa hiyo inabidi tu unabuni buni kama hivi. Leo unajisikia kula viazi, unawaza utakula viazi na nini, unakuwa mbunifu, mwisho wake unakuwa unatengeneza chakula kizuri. Sasa tukifunua hapa, mnaona kabisa na chakula chetu na chenyewe kipo tayari. Sasa tutaenda kuweka kwenye sahani kwa ajili ya kuonja, ili ya mwonjaji wetu aweze kunani. So Karibu.
Asante, naona mambo yamekwisha kukamilika.
Tumeshamaliza kabisa kama unavyoona.
Na kinavutia.
Ah, asante, asante.
Mtazamaji, natumaini kwa kadri ambavyo chakula hiki kinavutia, basi na ladha yake itakuwa hivyo hivyo. Na kama nilivyokuambia, tutarudi hapa kuja kupata mrejesho, lakini kwa mara hii si mimi ambaye nitakupa mrejesho. Tutamkaribisha mtu mwingine ambaye yeye atakuja kusema kwamba humu kuna mambo au kuna nini. Karibu ndugu yetu sasa kwa ajili ya kuweza kuonja, alafu kisha mwambie mtazamaji kwamba chakula umekionaje. Karibu.
Haya, kwa kuangalia tu inaonekana kiko vizuri.
Karibu wote, utatuambia mambo yaliyomo humo ndani.
Sawa.
Unakula karoti, kula viazi wewe.
Aonje kabisa.
Sikujua mwanzoni kama hivi ni
Ulikuwa unajua ni viazi mviringo. Kwa hiyo sasa hapo unampa ngapi kijana kwa kufanya mapishi?
Chini ya ngapi kwani?
Kwa kumi unamweka kwenye ngapi hapa?
Kwa 10 nampa 10.
10. Oh.
Chakula kiko kimebalance vizuri. Na sijaonja nyama hapa. Hii nyama amepika kwa kuchoma.
Amefanya fry, wenyewe wanasema wazungu.
Sawa, sawa.
Tumia ya fry ya kufanya mambo yao vizuri. Hapo
Na kuku yuko vizuri sana.
Aha, viungo vimekolea kabisa.
Naweza nikaendelea?
Ya, unaweza ukaendelea. Mtazamaji wa Jiko Point, mara baada ya shughuli nzima ya kuonja ambayo imeendelea hapa, sasa ni wasaa wa kumaliza maliza, na kwenye kumaliza tumkaribishe ndugu yetu Rogers. Pengine una jambo lolote kabla hatujafunga kabisa?
Maneno sina mengi, lakini vijana mpike, mambo ya kula kwa mama ntilie kila siku si maswala.
yaishe kabisa, Sio dili.
Pika dishi lako nyumbani, dili, chemsha viazi, chemsha mihogo, all is well. Pika nyumbani, kula, tumia nishati safi, mambo ni bambam.
Basi tunakushukuru sana Rogers, na mpaka hapo sisi tunakuwa hatuna la ziada. Nikusihi tupate kutembelea katika mtandao wetu wa kijamii, namaanisha Facebook, Instagram, utatupata Twitter, TikTok, kote huko kwa jina la Jiko Point, lakini pia YouTube ambapo tunakuletea episode hizi, ikiwa leo ni episode ya kwanza. Mimi ni Lucy Samson. Bye bye.